Ikiwa ni baadhi ya chapisho ya mwandishi aminika mitandaoni ya kijamii kabla ya kuanza rasmi ya dimba ya CHAN, mechi kati ya timu ya Harambee Stars Kenya na DRC Congo ya hapo jana Jumapili tarehe 3 uwanjani Kasarani. Kwa mujibu ya mwandishi huyu Maverick Aoko, kupitia kurasa yake rasmi ya X ukipenda Twitter, aliweza kufichua kuwa Dennis Itumbi na ambaye ni Head of President Special Project, tayari serikali ilikuwa ishampa a special project of purchasing front row seat for sycophant ambao walihitajika kujaza uwanja wa kitaifa wa Kasarani wakati wa mechi kati ya Kenya na DRC Congo, nia ikiwa sio kushabikia mechi bali ni kushabikia Rais William Ruto kwa kuvaa jezi za Ruto 10. Ni kana kwamba baada ya ufichuzi wake Maverick Aoko kupitia chapisho hili lake na mnamo tarehe 31 Julai, serikali iliweza kubadilisha these tactics kwa kuwa ni wazi hakuna tukio la Ruto 10 jezi lililoweza kushuhudiwa wakati wa mechi kati ya timu ya Harambee Stars na DRC Congo. Lakini yote 9-10, serikali iliweza kuachieve ajenda ya Ruto 10 kupitia dimba la CHAN, mechi kati ya timu ya Harambee Stars Kenya na DRC Congo uwanjani Kasarani. Lakini kabla mtazamaji, nikueleze kwa kina ni kwa jinsi gani na pia nikueleze ni kwa nini serikali haikuchapisha jezi za Ruto 10 kama ilivyokuwa tetesi. Ningekuomba kwa moyo mkunjufu uweze kubonyeza subscribe button, like and share, na kisha uweze kutufuatilia katika kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii ambayo ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya kuna. Licha ya mashabiki wengi kuonyesha nia ya kutaka kulipia tiketi ya kuingia uwanjani na ili kutazama mechi hii, shirika ambalo limetukwa jukumu la kuwauzia mashabiki tiketi likatangaza kuwa tayari wameuza tiketi zote na uwanjani Kasarani wamejazwa na mashabiki. Lakini mwishowe ilibainika tetesi za shirika hili hazikuwa jambo halisi. Mtazamaji, picha ambazo zinacheza kwenye skrini yako ni baadhi ya picha ambazo ziliweza kunaswa zikionyesha nafasi na viti wazi uwanjani Kasarani wakati wa mechi ya Kenya na DRC Congo. Ni kwa nini ilifanyika hivi? Duru aminika zinaarifu kuwa serikali ilihofia kukubalisha mashabiki wajaze uwanja wa Kasarani wangeweza kueneza slogan ya one term ambayo ingekuwa aibu kubwa kwa rais na serikali kwa jumla, kwa kuwa dimba la CHAN linapeperushwa worldwide. Kuna uwezekano mkubwa asilimia kubwa ya Wakenya walioweza kuhudhuria mechi kati ya timu ya Harambee Stars na DRC Congo waliweza kufadhiliwa na wanasiasa ama the government sympathizers ili kutengeneza mwonekano ama taswira ya kuwa Rais William Ruto amekubalika na ni Ruto 10, pasipo na kutengeneza ama kuchapisha jezi za Ruto 10 ambayo ingeleta mwonekano wa kuingiza siasa michezoni. Ujasiri wa kuwepo kwake Rais William Ruto, mshirika wake wa karibu Raila Odinga, baadhi ya government official wakiwemo mawaziri uwanjani Kasarani wakati wa mechi ni dhihirisho kuwa walikuwa na hakikisho hawangepata humiliation kama ilivyo hapo awali kutoka kwa mashabiki. Mtazamaji, nijuze maoni yako kwenye comment section, kisha nikuache na match highlight na mbao ya kipekee iliweza kufungwa na mchezaji wa Harambee Stars Austin Odhiambo wakati wa dakika za lala salama kipindi cha kwanza dhidi ya DRC Congo. Austin Odhiambo Otieno, jezi nambari 10 mgongoni, mzaliwa kaunti ya Siaya, mwaka ni 1999, mshambulizi wa timu ya Harambee Stars na timu ya Kogalo. Austin Odhiambo.